Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo navyotoa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu namshukuru Allah Tabaraka wa Taala, leo hii nimeamua kuwaletea mlango wa mwizi. Nikisema mlango wa mwizi, yaani ni somo la mwizi ama ufunguo wa mwizi. Nilishapata malalamiko mengi sana, hususan watu wanaoiba. Unajua, kuna watu wameshaibiwa, ama kwenye nyumba moja mnaishi na mmeibiana na hamumfahamu nani aliyeiba. Nikisema hivi na imani nimefahamika. Aidha umeibiwa pesa, umeibiwa simu, umeibiwa kitu chochote kile chako cha thamani, alafu unawauliza watoto zako, unawauliza mke wako, unamuuliza majirani wenzako, unawauliza wapangaji wenzako au wapangaji wako, lakini kila mmoja anakataa. Basi hii ni njia nyepesi na ni mujarabu sana. Ikiwa umeibiwa ndani ya wiki moja, kitu kimepotea, wiki mbili kitu kimepotea, na umetangaza alafu hakuna mtu aliye responding kurudisha majibu ya aina yoyote ile, aidha watu wote wanakataa, basi fanya hivi ili kumpata mwizi wako. Unajua bwana, ni vitu vizuri sana, ni vitu vizuri sana na havina mambo mengi sana, hususan kama wewe ambaye mwenye kujua elimu ya tiba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa leo wanafunzi wangu mimi nawapenda na nawapenda sana na napenda kutoa vitu mujarabu vilivyofanyiwa usahihi, ili mradi sikuletei kitu chenye kubahatisha kama walivyo baadhi ya walimu. Sasa basi, kikubwa usisahau kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata masomo yangu. Lakini pia mwanafunzi wangu, nakuomba sana sana sana, hebu fanya kusearch kwenye YouTube channel yako hiyo, andika Babu Bidabida namba 2 Online TV. Yaani ile namba 2 unaiandika ya tarakimu, Babu Bidabida. Ukishaandika Babu unaacha space, Bidabida unaacha space, unaandika namba 2 ya tarakimu, unaacha space, unaandika Online TV. Baada ya hapo itakuja YouTube channel yangu mpya niliyoifungua hivi karibuni, ambayo pia YouTube channel hii nimeifungua kwa kutokana channel hii imefungiwa kwenye upande wa matangazo. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kufungua YouTube nyingine ili mradi niweze kupata matangazo ya AdSense. Sawa. Kwa hiyo naomba sana mwanafunzi wangu, kwa yule ambaye anayejiuliza kwamba kwa nini babu amefungua YouTube nyingine sijui nini, no, kwa sababu ya hiyo tu. Sawa, ndo maana nimeamua kufungua YouTube nyingine. Kwa hiyo nakuomba mwanafunzi wangu ujitahidi hiyo channel usubscribe ili mradi tufikishe viewers kama tuliofikisha viewers kwenye YouTube channel hii, subscriber kama tuliofikisha kwenye subscriber channel hii ya Babu Bidabida Online TV. Mwanafunzi wangu usisahau tunapatikana Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Wasiliana na mimi kwa namba za simu 0765 45 89 mwisho 10. Hizi ni namba zangu za simu, yaani 0765 45 89 mwisho 10. Mpigie sekretari wangu anytime, muuza duka wangu kwa Babu Bidabida, kijana wangu wa nguvu kabisa. Wasiliana naye kwa namba za simu 0718 94 66 68. Hizi ni namba zangu za ofisi. Okay, achana nayo. Sasa basi leo tunaangalia kwamba jinsi gani sasa ya kuweza kumuumbua mwizi. Unahitajika uiandike talasimu hii, maneno haya unapaswa kuyaandika. Yaandike maneno haya katika kisu cha chuma. Nenda dukani kanunue kisu cha chuma. Kama haukijui kisu cha chuma, nenda kwa wafua vyuma akutengenezee kisu cha chuma. Wale watengeneza makalai, wale watengeneza sijui nini, vikaangio vya chapati vile. Kwa hiyo ukienda pale mwambie akutengenezee kisu cha chuma, au nenda dukani, duka la dawa za asili au duka la kawaida, nunua kisu cha chuma. Ukishanunua kisu cha chuma, kwa hiyo unahitajika uandike maneno haya, yaandike maneno haya na maneno haya hapa.
Kama unashindwa kuyaandika haya maneno. Kwa hiyo hii talasimu, hebu fanya, nenda kwenye YouTube channel yangu mpya kabisa, somo hili utalikuta. Je, baada ya hapo kuipata hii talasimu utaifanyaje? Ukishaiandika kwenye kisu cha chuma, hiyo iko kisu unakipeleka wapi? Unakifanyaje ili kumjua mwizi wako? Kikubwa kabisa, nenda kwenye YouTube channel yangu mpya, ili somo utalikuta pale. Nenda somo la leo ndio utalikuta hili, ama shuka kwenye comment hapo chini utakuta nimekuwekea linki ya hili somo. Kwa hiyo utaligusa, utaenda kwenye hili somo ili kufahamu huyu mwizi utamfanyaje na akirudisha utafanyaje. Ni jambo rahisi, ni kuchukua kuweka sehemu fulani na mwizi wako papo hapo unampata. Kwa hiyo ni jambo zuri sana. Naomba kwa uwezo wa Mungu, ama gusa kwenye description hapa utakuta linki nimekuwekea kwenye hiyo YouTube channel yangu mpya ya Babu Bidabida namba 2 Online TV, ndio ili somo nimekuwekea. Kwa wewe mwanafunzi ambaye ulifahamu, basi nenda kwenye YouTube channel yangu utalikuta. Sina mengi sana kabisa, na kutakia mafanikio mema, na kutakia uradi mwema kabisa, na kutakia kila la heri kwa uwezo wa Mungu. Wabillahi tawfik wa adha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.